Ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, imani yangu ni kwamba wewe mtazamaji wangu uko salama. Kipindi ni kile kile Mtaani Kwetu, huwa kinaletwa nami mtangazaji wako La Blonde Divine Mariana, akiongozwa na kusimamiwa na Abema Charles. Acha nikwambie kitu kimoja mtazamaji wangu, hapa niko katika mji wa Uvira ambapo hali inazidi kuwa mbaya. Nadhani wewe sio mgeni wa habari za Uvira kufuatana na mafuriko na watu wanavyozidi kupoteza maisha na kupoteza vitu vyao. Leo hii acha nikwambie, usiku wa kuamkia leo mto Mlongwe umefurika na kuharibu baadhi ya vitu. Usiku mchana serikali inajenga, usiku Mlongwe tena imeharibu vitu vyote. Kwa kifupi acha nikwambie kwamba hatujakaa sawa, wakaaji wa Uvira bado tuko kwenye matatizo. Kidogo tu labda nikwambie familia ambayo ilitoa msaada huu kwa kutaka sisi tumfikishie mama huyu ambaye kidogo amekumbwa na matatizo ni familia Mulemba na kupitia mama wao Mlasi Master. Labda unataka kujua kitu kimoja, aliyeunganisha familia hii na mkurugenzi Abema Charles ni Tulia. Tulia ambaye ni mwandishi wa Babondo Youth Foundation USA. Ndio ambaye aliunganisha familia hii ya Mulemba pamoja na mkurugenzi Abema Charles. Mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie kwamba kama jinsi unavyoona hapa niko Kavimvira kwenye shule la Epe Kavimvira, na ndipo kuna watu wengi ambao wanaishi sasa hivi, wako kwenye masomo, mazingira unayashuhudia, na ndipo ambapo bibi huyu anaishi. Nilishawahi kufanya tena vipindi vingine na kuna misaada nyingine ambayo siku za nyuma huku tuliwahi kumletea. Leo hii acha nikwambie kwamba nyumba yake imekwenda na maji, amepoteza baadhi ya vitu vingi, na ndio maana tuko hapa ili kuja kumpatia baadhi ya msaada ambao watu wa Mungu walituma kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Hebu nifuate. Nilishawahi kufanya tena vipindi vingine na kuna misaada nyingine ambayo siku za nyuma huku tuliwahi kumletea. Leo hii acha nikwambie kwamba nyumba yake imekwenda na maji, amepoteza baadhi ya vitu vingi, na ndio maana tuko hapa ili kuja kumpatia baadhi ya msaada ambao watu wa Mungu walituma kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Bibi, labda nilikuwa nataka kujua, unaweza kuniambia kwa kifupi zaidi ilikuwaje mpaka wakati mafuriko yalijitokeza na uliponaje, ulinusurikaje mpaka ufikie hapa? Labda unaweza kujieleza kwa lugha yako, kwa lugha yetu ya asili ili watu wapate kuelewa vizuri, na unaweza kupandisha sauti kidogo.
Niseme mkibembe
Sema tu.
taichi eke Kavimvira ohuwanji yuha iita olo bandi ilila olela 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 zungo bubula bo ochwa bo ochwa bo ochwa kama bo ochwa tuiana okibibi aochwa aochwa icha bitu mwane Kavimvira achwa bitote Kavimvira achwa ni isa kidogo achwa fose aino nkongo ebangi banjisomba bitu okyosa aela olukolu hala ha achano ekala abanda aeleho ahela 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 lungino o aino osachini haja batu bose bokela ndia numba batu bose nyumba yokela tuiana meso mpaka busuku hiya busuku bolo oya batu bohanji makia twacha ono masomo bange baingila masomo mmo bange baingila masomo mmo bange baingila masomo mmo masomo makela mose na mose bino tolomona shida manga yaloke manga vitu vyane vyaloomba nyungu chane chaloomba sifuria chane chaloomba na vivyo inamona shida manga sana nimubula nene bubembe na vyo bubembe shishi bashi aneho.
Sawa bibi, nadhani kwamba watu bado wanazidi kukufata na wengi wanakuelewa kwenye maneno yako, kama jinsi ulivyosema kwamba kila kitu kimekwenda, masahani, vitanda na nguo pia za kuvaa, na ndio maana hapo kuna watu kupitia wale watu ambao walituma msaada, tuliamua kukuletea kitu kidogo ambacho kinaweza kukustiri au kukuhifadhi. Ken Brino.
Nashukuru sana kupata msaada huyu sana sana.
Bibi, ni zawadi ambayo ilitumiwa kwa ajili yako. Labda na kuna vitu vingine ambavyo vimeletwa kama vile sabuni. Huyu ni unga, siku mbili tatu unaweza kusonga ugali. Ndani kuna sukari, kuna maharagi, basi kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia na akajalia wale wengine ambao hawajapata watapata siku nyingine. Unaweza kuwaambia nini wale watu wa Mungu ambao walijitolea ili wakupe msaada?
Ndiyo mie sina.
Unaweza kuongea lugha yako ya asili.
Ine shina enge itunolela napiga kisandi.
Nashukuru sana uvitu vyandu shisha naswakilwa manga na mwenda wandu shisha na bingi vitu na sabuni byaswakicha ine manga shina enge etu enolelo nalela Mungu awatele chewe na awatele chine twi ane umuchunge twamagomonana.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyomsikia bibi huyu ni mtu ambaye alikumbwa na matatizo, ila unaweza ukasema kwamba anasema kwamba ameshukuru sana. Na wewe nadhani kwamba wewe ni mzalendo, unaweza kuwa na chochote ambacho unaweza kusaidia, maana watu ni wengi na mafuriko yanazidi kila kukicha. Asikudanganye mkaaji wa Uvira kusema kwamba sasa hivi usalama upo, hamna usalama kwa sasa kabisa, hakuna. Ila unaweza kuguswa na mazingira ambayo mwenyewe unayashuhudia, wewe ndio unaweza kuwa na kidogo ili kuchangia jamii ipate nafuu kwenye maisha ambayo wanaishi sasa hivi. Hali ni mbaya, sio bibi tu, kuna wengine na wengine. Na endapo tutatoka hapa, kuna mtu wengine ambao tutakwenda kumuona, utazidi kushuhudia matukio na hali halisi kwa siku ya leo. Na labda mimi kama mimi mtangazaji, kweli nimeguswa na kitendo ambacho familia Mulemba ilifanya na mama yao Mlasi Master. Labda tu nipongeze hii familia na niseme kwamba Mungu awazidishie kwa kile ambacho walichokifanya. Kenny ni mwenzangu mtangazaji wa Tanganyika TV, lakini labda unaweza kuwa na neno yoyote ya kuchangia kwa siku ya leo.
Mlasi Master, Mungu amzidishie sana, kwa sababu kweli hili janga limekumba wengi sana. Kama unavyoona bibi amelia, vitu vimeenda, hana lolote, hawezi kurudi tena kule kama ndo Mabubembe, anashindwa kuishi. Kwa kifupi naweza kusema Mungu amzidishie na Mungu atuhurumie kwa hili jamani, atuhurumie sana. Asante.
Mama Mlasi Master, popote ulipo, acha nikutakie tu kila laheri na Mungu akubariki, maana hata Biblia inasema heri mkono wenye kutoa kuliko ule ambao umepokea. Kila laheri na Mungu akuzidishie na uzidi kusaidia na wengine kwa siku ya leo kama jinsi ulivyofanya. Baada ya kuhojiana na bibi na akatoa maelezo yake na tumemkabidhi kile kidogo ambacho kilitumiwa na watu ambao waliguswa na matukio, tuliamua kumletea pamoja na bahasha ndogo, yeye mwenyewe ndo atajua kilichomo ili inaweza kumsaidia kwa vitu vingine vidogo vidogo. Bibi, labda bahasha yako hii.
Asante kwake, Mungu amjalie, amsaidie, aongezee bingine kushinda hivi.
Asante sana.
Aongezee aongezee kabisa. Nashukuru sana sana.
Nadhani mpenzi mtazamaji, hadi sasa hivi bado uko kando ya TV yako na unaendelea kushuhudia matukio. Baada ya kumaliza na mtu wa kwanza, tuko na mtu mwingine ambaye kidogo sio mgeni kwenye TV yako. Niliwahi tena kufanya kipindi naye siku za nyuma na ukapata kuona mazingira ya mjukuu wake ambao anaishi naye. Leo hii kupitia msaada ambao familia Mulemba ilitoa na mama yao Mlasi Master, bila kumsahau Tulia ambaye ni mwandishi wa Babondo Youth Foundation USA. Msaada wao tena tunakuja kupatia mama huu ambaye anaishi na mjukuu wake na pia alikumbwa na mafuriko. Mtapata kujua mengi kuhusu mama huyu kwa siku ya leo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Faida.
Faida, sisi sio mara ya kwanza tena kuja kukuona, nadhani tulishawahi tena kuja kukuona. Je, vipi maendeleo ya mtoto yakoje?
Maendeleo ya mtoto bado yanakwenda nazidi tu, na hivi mafuriko kipindi alifikia, na sisi tulifirikiwa na nyumba zote zikaanguka.
Hebu tueleze kwa kifupi ilikuwaje, mafuriko yalikukuta huko kwenye mazingira gani na hapa ulipo unahifadhiwa na nani?
Mazingira mafuriko alinikuta nipo kwenye nyumba yangu, nyumba ile ikaanguka. Baada ya kuanguka nikaja mwingine akaja akanichukua, ndivyo niko mpangai hapa kwa huyu ndugu.
Na huyo ambaye amekuhifadhi ni ndugu tu, rafiki au ni mtu tu ambaye alijisikia?
Huyu ni ndugu aliyejisikia akanihifadhi, ndio hivi bado niko hapa kwake.
Sasa mama, tuliwahi kuja kuona mara ya kwanza, ila tuko kama vile tumepotea. Najua ulijihisi vitu vingi, ila kwa siku ya leo kuna familia ambayo iliguswa na matatizo ambayo yalijitokeza, waliamua kutuma vitu vidogo kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao walikumbwa na matatizo. Labda na kabla sijakuuliza maswali mengi, labda utataka kujua ni vitu gani. Ken Bruno, najua vitu vyenyewe viko tayari au sio?
Yeah, vipo tayari?
Ya, najua msaada wenyewe ndo huyu, na bila kusahau pia nisahau, na kuna bahasha ambayo ilitolewa, mna kile kidogo ambacho unaweza ukajisaidia. Hebu changamka kwanza kidogo, unafikiria nini? Matatizo ndio yamesha kutokea na sio kwako tu, maana kuna wengine sasa hivi hawajajua wako wapi na wataendeleaje. Labda kuna neno moja ambalo unaweza kaiongea unaweza kaisema ili kushukuru familia hii ya Mulemba.
Mimi nimeshukuru kwa msaada waliponitumia, ila kwa hivi kwa gisi nimeona katika mafariko ya ile nyumba mliponifarikia, mnaweza mkaweza gisi ya kuweza gisi kunisaidia katika mafariko yale.
Ndiyo, wanakuelewa. Kuna kile kitu walikituma leo, wanakuambia yule ambaye alikupa kidogo, kesho atakupa kikubwa. Unaweza ukajieleza chochote kufuatana kwanza kwa hichi chochote kidogo ambacho walikituma leo, kipi ambacho unaweza kiongea?
Mimi kitu ninapokuongea, mimi ninashukuru. Asante kwa gisi kidogo aliponitumia, na kwa hivyo hata hapa kwenye tunapo napo ni tatizo bado lipo. Hata nyumba yetu tunayo hapa nayo bado ipo na tatizo. Na hivi mimi ninataka katika tatizo yangu katika yale mafariko mfanze nguvu ya gisi ya mimi naweza nikapata kingine kia kukaa.
Mtazamaji mpenzi wa kipindi cha Tanganyika TV, nadhani unamsikia mama, licha ya kwamba yuko hapa anahifadhiwa na ndugu tu, msaada ambao ulitolewa upo, ameshukuru, lakini analalamika kwamba ipo siku anaweza katamani kwake aparudi. Na wewe kama mtazamaji wa Tanganyika TV unaweza kuwa na kidogo ambacho unaweza kukituma kitafika kupitia Abema Charles, kiongozi wa AC Company, atafikisha msaada huo. Labda analia tu nyumba yake umebomoka, na kwa sasa unategemea huenda msaada unaweza kutoka pande gani?
Msaada unaweza kutoka upande gani? Mimi ninashukuru kwa kuona msaada unaweza kutoka upande kwa huyo huyo kwenye unatoka kwingine msaada. Na kwa kuona kwa maana ndugu amenihifadhi vizuri sana, kwanza kwa kwamba kula kila kitu na vinginevyo. Sasa ndio kwa hivyo mimi nataka msaada ule mpate kunisaidia kwa kuona jinsi naweza nikapata kingine kika baada ya kukaa.
Nadhani kama wewe ni mzalendo tayari umemsikia mama, na acha nikwambie kwamba sina la ziada, na hapa ndipo nimefika mwisho kwa siku ya leo. Tukutane wiki ijayo. Bye bye.